Pengine kwako, pengine pasina shaka hakuna mjadala kwamba Feisal alistahili kuwa ama alistahili kupata haki yake ya msingi kama jinsi ambavyo alivyoamuru mwamuzi au mwamuzi alivyoamua.
Ya, ukilitazama tukio lilivyo kwenye misconduct unaweza ukamwona Feisal namna alivyo react. Of course yeye alikuwa ni mtu wa pili kufanyiwa obstruction kwa sababu yeye ndio hakuanza, lakini mchezaji wa Simba alikuwa anapita, yani ni kama anapita na mgasi, lakini angalia reaction yake kwenye football, kwenye kanuni za mpira ambao tunazizungumza hapa kwamba football is the game of fair play.
Lilivyotokea tukio lile nikarejea, nikabidi kwamba niingie tena kusoma sheria za FIFA, sheria namba 12 ya misconduct, ndicho ambacho kimemwadhibu Feisal.
Na mazingira hayo mara kadhaa wachezaji wanajua, na Feisal ni mchezaji mkubwa, sijajua nini ambacho kipo mpaka ameweza kufanya jambo hili, labda kwa taarifa ambazo zinaweza zikawepo za chini chini, huenda labda anatamani misimu yake iwe ya mwisho mwisho kuendelea kukaa ndani ya kikosi cha Azam, lakini kwenye tukio hili unamuona mchezaji ambaye ni mkubwa, very talented player, professional, na unajua miongoni mwa wachezaji ambao karibu nusu ya magoli ya Azam aliyafunga msimu uliopita ni Feisal, hususan kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, kwa maana ya kuhusika zaidi ya magoli 20 plus ameweza kuhusika. Ni miongoni mwa wachezaji ambaye ni top class na ni mchezaji mzuri sana, lakini kwenye tukio hili alivyolifanya unamuona kabisa kwamba hapa sijajua hii ghadhabu ameipata lini Feisal. Kuna lafu mbaya sana huwa anachezewa, lakini bado huwezi ukamwona anafanya quick reaction ya namna hii, kwa sababu kilichofanyika ni reaction ya haraka mno baada ya kufanyiwa obstruction. Sasa kuna nyakati kwenye mpira unaweza ukafanyiwa lafu. Bahati nzuri refa yupo, kuna kadi atapewa mchezaji ambaye kama amekupiga, kama amekufanyia chochote, kanuni zipo zinaweza zikamwadhibu. Lakini kwa Feisal naweza nikasema kiuchezaji kuondoshwa kwake kwenye timu kwa maana kadi nyekundu, mimi naweza nikasema kulimfanya Ibenge abadilike kiuchezaji na ndio timu ya Azam ikacheza. Yaani nahisi kama angeendelea kubaki Feisal ama angekuwepo Azam wangeendelea kucheza vile vile kwa namna ambavyo walikuwa wanacheza kwa kubypass, kupiga counter pressing na kutengeneza mazingira makubwa ya wao waweze kutafuta goli la counter pressing, kwa sababu angalia, ametoka Feisal, lakini muda huo huo kwenye timu bado Suleiman Sopu yupo, muda huo kwenye timu kikosi cha Azam bado Gift yupo, lakini anamuingiza Ngita na kutengeneza utatu mtakatifu wa wachezaji watatu mbele ambao wote ukiwatazama asili yake ni wachezaji ambao wanashambulia, yani principles zao ni wachezaji ambao they are good in attacking. Kuna Sopu, kuna Ngita, kuna Gift, na ndio maana kipindi cha pili wakati tunaitazama rate ya kadi za njano ambazo zilitokea, Simba ndio alifanya rafu zaidi kipindi cha pili, wakati Azam wamepungua, wamefanya rafu 4-3 tu, kwa maana zile kadi za njano wakachukua 4-3 za Azam, lakini kadi nyingi zimeongezeka kipindi cha pili. Kipindi cha pili ambacho tunakizungumza hapa ndicho ambacho Ngita amepata nafasi tatu za kupiga mashuti off target kama umeyatazama, na kama angepiga clear nafasi zile tatu, kuna uwezekano angesawazisha goli na mechi ingeweza kuongezwa dakika zingine za nyongeza. Ni kwenye kipindi hiki ambacho Azam waliamini kwamba wao kwa sababu wamepelea watakuwa wanapiga mipira mirefu mbele, wakabadilisha mindset ya uchezaji. Naweza nikasema kiuchezaji kitaalamu, mimi kuondoka kwa Feisal ni kama mechi ilikuwa boosted. Yaani kitaalamu niliwaona Azam sasa wanaanza kucheza pasipo kumtegemea mtu, kila mchezaji anatimiza majukumu yake kwa 100%. Wanaenda wote kushambulia, wanarudi wote kuziba. Wanaenda wote kushambulia, wanarudi wote kuziba. Baada ya kupungua mimi walinipa mechi bora sana kuliko ambavyo walikuwa wajapungua. Lakini ukirudi sasa kwenye tukio ambalo tulikuwa tunaizungumza, Feisal kwake yeye naweza nikasema hapa hajacheza kwenye ile professionalism kwenye Feisal taaluma yake, yani hii ni kama career yake, anapata pesa kupitia Azam, lakini pia anapata pesa kupitia mpira wake na ni icon kwenye mpira wetu wa Tanzania. Na yeye ameshawahi kuzungumza kwamba mpira ni maisha, football is life. Ndio maana alitoka Dar es Salaam Young Africans kufuata mshahara mkubwa ambao analipwa kwenye kikosi cha Azam. Messi alichokifanya kwenye mechi hasa ya fainali Natarajia mpaka muda huu, kwa sababu Azam amepoteza, alitakiwa kuwa amepost kwenye peji yake kuomba radhi. Kama hata waomba radhi Azam moja kwa moja kwenye peji, basi akawaombe radhi moja kwa moja ndani ya taasisi kwamba nilichokifanya sio kizuri, ingawa ni sehemu ya mpira, kwa sababu kadi nyekundu muda mwingine ni sehemu ya mpira, lakini kadi nyekundu umeipateje? Yaani wewe umegasiwa, halafu wewe unakwenda kutengeneza reaction ambayo inakunyima professionalism yako ambayo umeitengeneza kwa muda mrefu. So kwenye nadharia hiyo, kwenye tukio hili, according to misconduct kwenye sheria namba 12 ilivyozungumza, obviously it was straight red card.
Bora sawa. Huo ni mchezo.